Naam, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, kopo langu la saa laniarifu kwamba ni dakika 3 baada ya thenashara. Karibu kwenye Kimasomaso Jumamosi hii ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka tunaubandua na kusanzua pole pole mdogo mdogo. Jina langu ni Lofty Matambo, na kabla ya kuanza Kimasomaso na kufahamisha kwamba leo yatakuwa mambo mazuri ya kuweza kukuangalia na kukuangazia tuko wapi katika hali ya ajira hapa nchini. Mtazamaji, je, unafahamu kuwa kila mwaka Wakenya kati ya idadi ya milioni 45 zaidi yao milioni 1 wanajitosa katika ulingo wa kusaka kazi, huku kiwango cha ukosefu wa ajira nchini kikisalia katika asilimia 40. Cha kushtua zaidi mtazamaji ni kuwa kati ya Wakenya hao 200,000 hawafiki hata shule ya msingi, lakini bado wanajitosa nje kuweza kutafuta ajira. Hii ni kulingana na ripoti ya Benki Kuu ya Dunia kuhusu uchumi wa dunia mwaka 2016. Imebainika kuwa waajiri wengi sasa wamewageukia mahafala kutoka vyuo vya ufundi ama vyuo anuai kuliko wale wanaotoka vyuo vikuu, wakihoji kwamba labda vile vyeti vinavyotoka katika vyuo vikuu basi havijaiva ama havina ujuzi, havina ufundi. Ndio maana leo tunajadili vyeti na ufundi. Je, ukosefu wa ufundi na ujuzi unachangia ukosefu wa ajira katika nchi hii yetu ya Kenya? Katika Twitter na kuhusisha na mitandao mingine ya kijamii, karibu tuweze kuchangia na kujadili pamoja. Swali ni je, unadhani ni kwa nini wanafunzi wa vyuo vya ufundi hawapewi hadhi na malipo sawia na wenzao watokao vyuo vikuu? Je, unadhani ni kwa nini wanafunzi watokao vyuo vya ufundi na vyuo anuai hawapatiwi hadhi na malipo sawia na wenzao watokao vyuo vikuu? Kuchangia ni rahisi sana katika Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo. Anza na hashtag Kimasomaso. Ujumbe wako nitaupata maridadi kabisa na utasoma katikati ya kipindi na vile vile mwishoni mwa kipindi. Pia nambari ya ujumbe mfupi ni 22155. Tulia kwanza, pata vidokezo.
Tuseme ulifanya electrical and electronic engineering. Ukikosa ajira, obviously unafungua mahali pako kama hapa, naendelea na kazi yako.
Paul Ongwen ametambua umuhimu wa mafunzo ya ufundi vyuoni. Hajapata ajira ya kudumu miaka 17 baada ya kufuzu chuo kikuu.
Mi naweza sema I'm a bit better kuliko watu wengine wamesoma.
Katika mada kuu tujadili vyeti na ufundi, Wakenya wakichambua ujuzi utolewao vyuoni. Je, ni wakati wa kuvikumbatia vyuo vya ufundi? Katika kimbwanga cha juma, hebu tazama mlambuzi akilipa ng'ombe. Mwelekezi wangu Raul anaanza kuchukia, anasema hili si kopo ndonda, au sio? Asante sana, karibu tena mtazamaji. Nitakufahamisha wageni wangu ambao niko nao leo. Niko na wageni wawili na taraji mwingine pia atakuwa anajiunga nasi. Wa kwanza kabisa unapoona katika kiwambo chako pale ni Babu Owino. Wamfahamu sana huyu Babu Owino, ni alikuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu pale Nairobi kwa miaka tu, atatuambia ni miaka mingapi. Vile vile pia huyu ni anatafuta kuwa mbunge wa Embakasi ya Mashariki, na vile vile huyu ni jamaa ambaye alisomea shahada ya Actuarial Science. Atatufahamisha ni nini haswa ambayo anasomea katika ile. Sasa hivi anasemekana kusomea sheria. Mwingine ambaye tutakuwa naye ni Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha, mwanasaikolojia, pia ni mlumbi na ni mwanzilishi wa kituo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Dan Mgera pamoja na Babu Owino watakuwa hapa kuweza kujadili haya masuala yote. Kwanza kabisa hebu tuangalie kisa, alafu jopo zima utalipata la Kimasomaso. Miaka 17 baada ya kutoka chuo kikuu na shahada ya sayansi, Paul Ongwen mwenye umri wa miaka 43 ni baba wa watoto wawili, lakini bado anapiga buti, hajapata ajira ya kudumu. Ameanzisha kioski cha biashara na ufundi mbalimbali hapa jijini Nairobi, kule mtaa wa Mathare. Anatengeneza redio, anashona nguo, tofauti na alichokisomea chuoni. Hiki hapa ni kisa chake akisimulia jinsi anavyojutia kutosomea ufundi wa mikono akiwa chuoni. Tazama.
Kwa majina mimi naitwa Paul Owino Ngwen. Hapa mtaani Nairobi nakaa mtaa inaitwa Riverside. Lakini hapa ni mahali petu tunatafuta. But kwetu ni Siaya, Alego. Nilifuzu mwaka wa 2000 and course ile nilifanya is Bachelor of Science, BSc, Mathematics and Chemistry. Yeah. Nimekuwa nikipata kazi kidogo kidogo hizi kibarua kibarua kama hii ya IEBC umeona inakatika. But kutokea 2000 mpaka 2006 sikukuwa na kazi. Okay, I would get research jobs zinakatika, ningekuwa naweza saidia organizations kuandika proposals hivyo hivyo kidogo kidogo, vitu hizi za election ningekuwa naweza ajiriwa kidogo kidogo nafanya na inakatika. So reaching 2004 nikaamua ya kwamba we teamed up with friends, alafu tukaregister a CBO called Pride Mathare in Mathare Valley slums. Hiyo kazi yake muhimu ilikuwa ni kukuza elimu kwa watoto wa slums. So we moved with that until 2006. Kufika 2006 nikapata kazi na Parliamentary Service Commission contract as a manager of a constituency. The other guys, the guys we were with were also university graduates who were looking for jobs. Alafu hiyo pia contract ilipoisha, so I decided that now it is time I look for something which can help me. So we came up again with some few friends and we came up with a concept called social business. And this one that you see here is a model of that social business. But we have improved on it and the concept is ready now. We want to roll it out. We are trying if we can roll it out nationally. In fact, the concept that we are working, which I'm telling you is ready, ni ile ya agroforestry. We want to use agroforestry. Probably you might be interested to know what social business is. Social business ni ile biashara which you look for a social, unatafuta social problem na unafanya mbinu ya kibiashara kujaribu kusolve. I don't know how to solve this, but to solve the social problem. Sasa in this case, this one is a business. But what we are solving here, ile kitu tunajaribu kupigana nayo hapa ni ukosaji wa kazi. Unajua, if you do, ukifanya Bachelor of Science, Mathematics and Chemistry, what do you expect? Watu wajui wakuweke kama banker, hawajui wakuweke kwa kampuni, and of course also the bureaucracy in the government. So yeah, it is not job oriented to the market, kwa sababu unaona mtu kama daktari si anatoka pale anaenda straight away. Mtu kama tuseme kama wewe ulijifunza useremala, utatoka pale na unaenda unafanya useremala yako. That is basically what we are saying. Lakini kwa hizi mambo za sayansi serikali kiasi haijaweka mkazo sana kwa mambo ya utafiti. One, unajua when we were, tulipokuwa tukifanya mtihani yetu ya darasa la kidato cha nne, hii maneno ya career choice haikukuwa kwetu sana. Ulikuwa unajaza form inaenda university, alafu ukishafanya mtihani inatoka tu, yani unaitwa tu kosi yoyote, hata ile kosa huku umetarajiwa. Sasa unaenda unafanya hiyo course, unamaliza, ajira ndio hivyo. Number 2, unajua serikali haijatilia mkazo sana mambo ya utafiti na innovation. I don't know what innovation is, but haijatilia mkazo hiyo utafiti na innovation. Number 3, kuna gap kidogo kati ya the employers na wale wamefuzu kutoka chuo kikuu. There is that gap because the practical aspect hapo huwa inakosa kiasi.
So nimejaribu kutafuta hapa na pale, lakini imekuwa vigumu. Ndio, niko na bibi na watoto wawili, na bado pia mimi ninalinda mayatima wawili. Mmoja saizi nilimpeleka NYS. In fact alifuzu last time, saizi ako Murang'a. Mmoja ako form 4, huyo pia namlipia shule. Na mi pia niko na watoto wangu wawili, mmoja is a candidate class 8 na ako kwa boarding, na mmoja ako hapa Thika Road Primary. We are struggling, tunang'ang'ana tu, hatuwezi sema tuko vizuri, hatuwezi sema tuko vibaya, but tunashukuru Mungu kwa yale kidogo tunapata. Lazima wewe pia ufikirie kama mtu ambaye alienda university ambaye akili yake imepanuka, tukafikiria tutakuwa aje kwa hii dunia, na ndio tukakuja na mambo kama haya. Hapa tuko na wafanyikazi wanne. Mimi mwenyewe pia naweza sema ni mimi ni mfanyikazi, sasa tuko watano, kwa sababu hata mimi napata kidogo kidogo hapa. Tuko na huyu ambaye ana deal na mambo ya electronic and electrical. Tuko na huyu jamaa anashona malongi, tuko na jamaa wa koti, na tuko na kijana mwingine ambapo yeye anatusaidia hapa kama security. Analala hapa na anatusaidia kwa kazi ndogo ndogo, kama huyu akimaliza labda makoti natakana ipelekwe mahali, yeye ndiye anapeleka. Kama huyu anataka kitu, hata kwenda kuleta kitu mahali fulani, wanaenda naye. So tuko watu watano hapa. Ndio. Unajua kazi kama hii tuseme ulifanya electrical and electronic engineering. Ukikosa ajira obviously unafungua mahali pako kama hapa, unaendelea na kazi yako. Kama ulifanya kitu kama tuseme civil engineering, utaenda kwa barabara. Kuna haja tutoe wa China kutoka China, in fact some of them tunasikia ni prisoners, wakuja watengeneze barabara. Wewe unakuwa hapo unafanya kazi zako. Kama ulisomea kitu kama ukulima, si unaweza fanya ukulima na upate riziki yako. Kusoma si ati lazima upate kazi. Unasoma so that you create your job. Yeah. Unajua hata sisi pia we are part of the problem ya hii unemployment in Kenya. So hao watu ambao wamesoma na hawajapata ajira, wacha watafute kitu cha kufanya, hata kama ni kitu kidogo, itawasaidia na wanaikuza na maombi. Unajua unaweka Mungu mbele na maombi, utaona kama utaikuza na itasaidia, na yeye pia labda tajiri watu wengine. Otherwise, unajua dependency ratio ita increase. Hatuwezi lipa high education loans, hatuwezi tukaanza familia na tukuze.
Naam, karibu tena mtazamaji. Baada ya kisa hicho cha Paul, amesema mwenyewe kwamba laiti angejifunza ufundi wa mikono hali ingekuwa labda bora kidogo kuliko ilivyo sasa hivi. Karibuni sana jopo langu, Babu Owino.
Asante sana ndugu yangu.
Sijui kwa nini unaitwa Babu. Dan Mgera, umvi huna, kipara huna,
Hilo ni jina langu.
Jina hilo.
eh?
Jina bwana.
Jina tu lile.
Kabila mengine wanatumia hilo jina bwana.
Ni jina langu hilo.
Ehe.
Ndio.
Naam, kuna andiko moja ambalo nilipata katika mtandao wa kijamii lilikuwa linasema karibu Kenya, ambapo vijana wanaitwa Babu Owino na wazee wanaitwa kijana
Kamalo.
Wamalwa.
wa Malwa. Kwa hivyo ashakubali mwenyewe huyu. Naam, karibuni sana Babu.
Yes.
Kutokana na kisa kile, je, unaona ni ukweli kwamba wanaotoka vyuoni kama wewe wanatoka na makaratasi tu, vyeti, lakini ujuzi hawana, afu wanachapa mlundi wakitafuta kazi milele na milele?
Asante sana. Kwanza Wakenya wataniwia radhi nikiharibu Kiswahili kidogo kwa sababu nitakuwa nikimix kidogo.
Sisi tutakukosoa.
Ni sawa. Asante sana.
Naam.
So nitaongea on both sides ya degree na Those people who get training skills in the training institutions kama vile polytechnic and other vocational institutions. Kwanza ningependa kusema kwamba si watu wote ambayo wanatoka katika university wanapata proper training, na pia kuna wale ambao pia wanapata proper training, na ni the same thing pia katika vocational institutions ama other training institutions, si watu wote pia wanapata proper training kule. Mi naweza ongea kwa njia zote mbili, nikisupport training institutions ambao wanapata skills na nikisupport tena huku degree. Kwa mfano ukiona mtu kama mimi nilifanya actuarial science. An actuary kwanza ni sayansi ya hesabu na takwimu. Hiyo ni a statistician who computes insurance risk and premiums. Una find that hizi ma premiums ambao tunatumia katika insurance companies, hawa watu ndio wanatengeneza, ambayo haifanywi katika pale training institution pale, for example kwa polytechnics. Na unaona hizo premiums zinakuja ziko out kwa vile no, katika vyuo vikuu kuna hiyo training ya actuarial science ambaye haiko katika other vocational training institutions kama polytechnics, haziko huko.
Hamna. Haziko chuoni pale. Naam.
So tunaweza ona kwamba tunakuwa tukitumia premiums on a daily basis, si ni kweli? On a daily basis. Na tukitumia haya premiums, una find that watu wenye wanazitengeneza wametoka katika vyuo vikuu.
Naam, wacha nitarudi kwako kidogo.
So hapo inakuonyesha kwamba graduate ambayo tunatoa katika vyuo vikuu pia ameiva, si ni kweli?
Ameiva kuliko ile mwingine.
No, sijasema ameiva kuliko mwingine, but yule pia inategemea na field yako, na seriousness.
Inategemea na ni nini kinafunzwa wapi. Aha.
Na hiyo bado tunaenda kudiscuss.
Msimamo wako Dani upi?
Msimamo wangu ni, wacha nitupe lile neno la yule bwana anaitwa Albert Einstein, mwanafilosofia yule aliyesema, nikitoa, ya kwamba kila mtu ni genius, lakini ukimwambia samaki apande mti basi ataishi milele akidhani yeye ni mpumbavu mkubwa. Sasa shida ya elimu yetu ya Kenya ni kwamba tumeweka kizingiti fulani na mawazo fulani kwa vijana ya kwamba lazima wapate shahada, na wakishapata shahada, wanapokwenda kazini, wanapopata kazi, warudi tena watafute, ama wasipopata pia warudi tena watafute shahada ya uzamifu, na wasipopata kazi ama wakishapata, ili waweze kupata cheo, warudi tena watafute shahada ya uzamifu. Lakini mi naamini ya kwamba kuna watu ambao hawahitaji kabisa kwenda katika chuo kikuu kutafuta shahada. Wao walizaliwa na ujuzi fulani ambao wanaweza kwenda kuupalilia ule ujuzi kwa kwenda katika hivi vyuo vya mafunzo ya ujuzi fulani ili waweze kuja katika kiwango cha wao kuchipuka na kuweza kusaidia nchi. Maana Remmy Ongala akasema sote tukisoma nani atakayemsomesha mwenziwe?
Naam.
Sasa ikiwa watu wote hapa Kenya watakuwa wamepata shahada, sasa na watu hizi kazi zingine zitafanywa na kina nani?
Lakini Dan, kuna kuja hili swala mitandaoni nimeulizwa pale na wengi. Kati ya hao unasema wanatoka vyuo anuai, vyuo vya ufundi na hao wametoka vyuo vikuu. Wanapopata kazi, tuseme wameandikwa kwa wakati mmoja, wameajiriwa pale, malipo yanakuwa namna gani? Kunasemekana kuna wale ambao hupendelewa.
Ndio, na inakuja kwa sababu gani? Wale wanaokuja na shahada pengine wanapendelewa kwa sababu gani? Ndivyo tulivyoweka katika nchi yetu.
Inaweza badilika.
Ndio mtazamo huo.
Inaweza badilika.
Hatuangalii ujuzi wa mtu na jinsi gani anavyoweza kufanya kitu.
Tuangalia karatasi.
Kwa mfano, unajua mtu ambaye na pengine atakubaliana na mimi babu hapa, mtu ambaye pengine amehitimu na shahada ya ufundi wa magari, mechanical engineering, naona yeye ni mhandisi ufundi wa magari. Unajua anaweza toka, na kuna kijana ambaye aliingia jua kali, ameenda pale na ana tajriba kubwa zaidi kumshinda huyu. Huyu akaja hawezi fungua injini ya gari, huyu akaifungua injini na akaifunga funga na hakwenda
Yule kijana jua kali akaifungua. Aha.
na hakwenda katika chuo kikuu kusomea swala ile.
Naam.
Lakini sasa utapata ikija katika malipo, sisi tumejiweka akili yetu kuwa kama maduduvule, tuangalie yule aliye na karatasi badala kuangalia ujuzi wa mtu wa kufanya jambo.
Ati aliye na karatasi ansoma na alipia karatasi lake, alipia karo. Babu, wewe umesomea kozi ngapi?
Yes.
Kumekuwa na fununu kwamba umeishi sana chuo kikuu cha Nairobi karibu zaidi ya miaka 15. Mbona hutoki chuoni?
Hapana, hapana, hiyo ni urongo.
Katika vyuo vikuu normal degree inachukua miaka 4. Na mimi degree yangu ya kwanza nilifanya for hiyo miaka 4 kuanzia 2008 hadi 2012. Alafu nikarudi nikaanza kufanya sheria kuanzia 2013. Saa hizi naenda kumalizia. Kwa hivyo hii jambo, umejua education is about gaining knowledge.
Kwa nini ulibwaga shahada yako ya kwanza?
Sasa ngoja kidogo tuulize pia.
Sasa ngoja kwanza nimalize, achana swali yako kwanza nimalize. Education is about gaining knowledge. And if you want to gain knowledge, hakuna mtu yenye anafaa awe kuzuiwa kupata knowledge yote mahali popote ambayo anataka kuipata, hata kama ni ya miaka 20 ama miaka 100. Kuna wazee saizi bado wako katika vyuo vikuu, wako katika training institutions, wanasoma, si ni kweli? Kuna maprofessors bado wanasoma hadi sahii.
Naam.
Kuna ministers, cabinet secretaries ambayo bado wako katika vyuo vikuu saizi, si ni kweli? Na kuna ile elimu ya gumbaru pia ambayo pia watu wanasoma wakiwa wazee. So hii mambo ya watu kukaa katika university si biashara ya mtu yeyote, ni maisha ya mtu ambaye ana choose. Na economically pia,
Naam.
nikichoose that niko katika chuo kikuu, nikimaliza degree yangu ya pili, nifungue actuarial firm, tena nifungue law firm, katika economically si nitakuwa sawa pia. So watu wasiwe na hiyo mentality ati mtu amekaa katika university.
Milele na milele.
Hiyo ni myopic thinking. Mtu ana think kiuduni sana.
Ila kuna fununu fulani
Si umesema fununu? Yeah, ni fununu.
sijui utasemaje, wanasema kwamba wewe kukaa pale hati babu huyu yeye anahusika na mambo ya madawa ya kulevya. Sasa kurudi kwake pale, kwa sababu pale kwenye chuo kikuu kuna soko pale, kuna soko.
We ka unajua hiyo soko, we ka unajua hiyo soko, enda uambie polisi ripoti ya hiyo soko hiyo ya madawa ya
Wasemaje kuhusu
Lakini fununu kama alivyosema,
kulevya.
mfununu, kama tulivyosema mfununu.
Wakenya husema mengi, lakini mwenyewe akisema la ama kama atasema ndio ni yeye mwenyewe. Babu, mbali na hapo, kwa nini sasa hivi kuna fununu kwamba pia unatafuta kiti cha ubunge katika Embakasi East, Embakasi Mashariki?
Ndio, ndio.
Kwa nini hukutoka kutafuta kazi katika masuala uliyosomea? Manake tunaangalia hali ya ukitoka na cheti kitakusaidiaje, ama unatoka na uanze kuingia kwenye siasa, labda unatafuta njia rahisi ya kupata ajira badala ya kufanya kazi uliyosomea chuoni.
Si lazima upate kazi kwa kile degree ambayo umesomea. Unaona kwamba mtu kama hata kwa mfano Ole Lenku alisomea kitu nyingine akakuwa minister wa kitu nyingine, si ni kweli? Wa interior. Na cabinet secretaries wengi wanasomea kitu na wanafanya kitu nyingine. Hata katika kwa ajira unapata kwamba mtu amefanya degree fulani na anafanya kazi different. Kwa hivyo what I choose to do in life is my personal decision.
Naam.
Mimi ndio na choose kama nataka kufanya siasa, nafanya siasa. Na wewe huwezi dictate, babu, ukifanya actuarial science lazima utrain hiyo actuarial science. Ukifanya law lazima utrain kama lawyer. Hiyo is my personal decision and nobody can talk about it. Hiyo ni decision ya kila mtu katika maisha. Ni leo nikitaka kufungua kwanza ufundi kama ndugu yangu Paul ambaye alikuwa katika televisheni hapo, then basi nitaanza hiyo pia.
Umesomea sayansia pia, hesabu pia yule.
Ndio, basi nitaanza hiyo. So hii maisha ni about choices. Si ni kweli?
Naam. Dan, je, unaona kuna ni changamoto gani huwa inajitokeza ama kisaikolojia labda katika huu mwanafunzi kama tulivyoona Paul alivyosema babu, na pia mzazi ambaye amemsomesha huyu mwanafunzi wake ama mtoto wake akitaraji atafanya kile kitu alichosomea, lakini mara ghafla anatoka anakosa ajira ama kwa hiari yake anafanya vitu tofauti.
Inatatanisha Lofty, kwa sababu mtu ameenda chuoni, amesoma na ametumia hela nyingi. Kama unavyoona leo masomo Kenya ni moja ya nchi ambayo masomo ni ghali mno. Ile karo ya shule pale. Unapata yule mwanafunzi anasoma pale na anamaliza. Na kile tunachomuingizia yule mwanafunzi na vile vile nyimbo zinavyotoka tulipokuwa wadogo ni kwamba someni vijana, mkimaliza mtapata kazi nzuri sana. Sasa anatoka yule kijana anaanza kupeleka makaratasi yake ya kuomba kazi, anaona hapati kazi, hapati kazi, basi anaanza kukata tamaa. Na katika ile hali kukata tamaa, ikiwa hatathibitiwa, unapata kwamba anaanza kujipeana katika maisha mengine ambayo ni duni, ama anajiingiza katika anasa zingine za kujaribu kutoka katika ile hali. Ndio maana unapata kwamba wengine wanaingia katika depression, wengine wanasumbuliwa sana na stress, Wengine ile hadhi yao pia inashuka chini kabisa, wanakuwa ni watu ambao ndio mtu alisoma lakini hajibebi kama mtu ambaye amesoma, kwa sababu anaona maisha yamekuwa tabu, sasa nilisomea nini? Unaona? So inasumbua watu sana, na kwa sababu hiyo unapata mwanafunzi ambaye amesoma chuo kikuu na ametoka na shahada pale, anahisi ni kwamba ni kama ambaye dunia anaidai dunia kitu.
Naam, nilitumia karo, pesa nyingi, mbona sipati kazi? Miaka 17.
Dunia anaidai dunia kitu. Sasa akienda na kile kiburi chake alafu akose kazi, asumbuke kabisa, unapata ni kama kibofu kilichotobolewa. Hadhi inashuka chini, anakosa maana, anakosa lengo la maisha. Na ndio wengi wa wanafunzi ambao wamefuzu, utapata kwamba wale ambao wamehangaika sana na hawapati kazi, wengine wanakuja katika kiwango wako tayari kufanya chochote, na ni vizuri wengine kwa sababu wako tayari kuanzia mahali popote. Lakini kuna mwingine amesema nisipopata kazi ya hela, mshahara wa kwanza ni upate wa kiwango hichi, basi haina maana mimi kuweza kuendelea na kazi.
Ya hadhi yangu wache kae. Naam. Babu, matatizo haya yanachangiwa na nini? Ni mfumo wa elimu? Umekuwa chuoni wewe, umeona wenzako labda wengine wamerudi kama wewe, kama alivyosema Dan, kuna wengine kama wewe wanasema ni kwa sababu umechagua.
Ndio.
Wengine atarudi chuoni kwa maana ameona cha kwanza hakikumsaidia, anajaribu cha pili hakimsaidii, anafanya uzamifu, anasonga mbele.
Ndio.
Katika yale yote hapati msaada. Shida ni nini?
Umejua Kenya as a whole, ndugu yangu, ina shida. Maanake hakuna kazi. Kuna wanafunzi wengi wana graduate kutoka vyuo vikuu lakini hamna kazi. Kuna wanafunzi wengi wana graduate kutoka institutions za training na pia bado hawapati kazi. Kama ndugu yangu ambaye Paul anasema pale alikuwa trained lakini hana kazi, si ni kweli? Mambo haya inasababishwa na poor leadership katika serikali. Maanake watu wanaenda to get education for various reasons. Some of the reasons ni ya kwamba mtu aajiriwe, si ni kweli? Na one reason pia ni mtu kupata knowledge, another reason ni mtu kupata knowledge. Lakini katika kuajiri unaona tunaambiwa ati experience. Umejua uwezi ukiapply for kazi unaambiwa wanataka 15 years of experience na ndio umeanza kazi, ume graduate na umeenda kutafuta kazi na unataka uanze kazi ili ugain hiyo experience. Huwezi pata hii experience ya 15 years kama hujaanza kazi, si ni kweli? Sasa ndio maana unaona watu wengine pia wanasema wana raise bars that ukitaka hii job, specific job, lazima uwe na masters ama probably another degree side by side. So hiyo kiwango ambayo wameweka ya juu inaletea watu pia shida. That's why watu wengine wanarudi katika universities ku get more knowledge and more skills.
Itawasaidia knowledge bila ufundi na tajriba.
Now, chenye nilikuwa nataka kuambia pia hapa katika nchini watu pia wana value paper qualifications kushinda skills so much.
Hapo hapo tutachukua break na hapo kwa paper qualifications kuliko skills. Tuchukue pumziko kidogo, tuletewe maji, tupige tama kidogo, alafu tunaendelea na kimasomaso, usicheze mbali.